Naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Elishaeli Mfinanga, lakini pia ndiye kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa huu wa Dodoma. Kwanza kabisa tulipata taarifa ya kuwepo kwa moto eneo hili la Chang'ombe B majira ya saa 10:30 za alfajiri, na mara moja kwa haraka sana tulitoa gari letu muda huo huo bila kuchelewa, na hapa kwenye eneo la tukio walifika saa 10:36. Kwa hiyo tumia takriban dakika 6 kutoka pale kituoni kwetu mpaka kufika hapa eneo la tukio. Na kweli walivyofika walikuta moto ulikuwa ni mkubwa, tayari ulishasambaa eneo kubwa, ni kama vile ulishashika kwenye kiwanda chote. Kwa hiyo waliendelea kuuzima ule moto, lakini pia na kuhakikisha kwamba hauendi kwenye majengo mengine au hausogei kwenda kwenye maeneo mengine. Ulikuwa ni moto mkubwa kwa sababu kama mmiliki alivyohojiwa na akasema, anasema alipokea taarifa hizi za kuwepo kwa moto eneo lake majira ya saa 10 kasoro, lakini ile kughafilika kutoa taarifa kwa wakati kwa jeshi la zimamoto na uokoaji, taarifa kituoni zilikuja kufika saa 10:30. Yaani maana yake ni karibu lisaa lizima hapo katikati moto unaendelea kuwaka, na ikizingatiwa kwamba hapa shughuli iliyokuwa inaendelea hapa ni kiwanda cha furniture. Kiwanda cha furniture kinakuwa na takataka nyingi za mbao, kinakuwa na vumbi la mbao, kinakuwa na mazalia mengi ya mbao. Kwa hiyo moto ukishika unakuwa ni wa haraka sana. Ukichelewa kidogo moto unakuwa ni mkubwa kwa muda mfupi. Na ndicho kilichopelekea kuungua kwa eneo lote, na vitu vilivyokolewa kama walivyoshuhudia, kama mwenyewe alivyosema, ni vichache sana vile ambavyo vilikuwa mbali na moto ulikoanzia, lakini moto ulizingira kiwanda kwa muda mfupi sana. Na kama tulivyomhoji mmiliki wa kiwanda anaitwa ni Venus Mbagile mwenye umri wa miaka 46 na kabila ni Mhehe. Na kama alivyotangulia kusema kwamba wakati moto unatokea hakuwepo, alikuwa safarini Iringa, lakini alilazimika kurudi, na mpaka tunavyoongea sasa hivi hapa naye yuko eneo la tukio hili akiwa anaendelea kuona nini kilichotokea. Lakini pia tumejaribu kuangalia na kutafuta kwamba pengine chanzo cha tukio hili ni nini. Mpaka sasa hivi bado hatujawa na uhakika wa moja kwa moja kwamba hatuwezi kulisema sana, lakini bado kuna viashiria vya kwamba hatujui kwamba ni nini hasa chanzo, kwamba umeanzia wapi. Lakini tujaribu kuhojioji mashuhuda waliokuwepo, lakini na majirani na yeye mwenyewe kama anavyosema, inawezekana moto ukawa ni moto wa makusudi. Moto wa makusudi, yani sio moto ambao umewaka wenyewe. Ni moto wa kutengeneza, ni moto wa kulazimishiwa kuwaka. Kwa sababu kama itakumbukwa ni ndani ya miezi 14 palitokea tena tukio la moto. Kwa hiyo mpaka tunavyoongea leo ni miezi 14 tu, ambayo ni sawa na mwaka mmoja na miezi kadhaa. Tukio linajirudia tena. Lakini pia tukajiuliza kwamba kwa nini ijirudie mara kwa mara hivyo? Wakati mwingine zinakuwa kuna kuwepo na sababu. Lakini sababu kubwa tunayoiona wakati mwingine haya ni maeneo ya makazi. Inawezekana labda pengine biashara inayoendelea hapa labda jirani haitaki. Na ili serikali ilishaelekeza kwamba kama unafanya shughuli inayoendana, fanya shughuli inayoendana na eneo husika. Kwa hiyo ukiangalia vizuri kama tulivyowahoji majirani, tulivyohoji waliokuwepo, inawezekana hata mahusiano nayo sio mazuri sana majirani na shughuli iliyokuwa inaendelea hapa ya karakana. Kama unafahamu karakana za ambao wakati mwingine zinapiga, kuna mashine zinapiga kelele sana usiku. Pengine mtu anataka kulala, mashine inapiga kelele. Kwa sababu hata mamlaka zinazohusika zilielekeza haya mambo. Kuna maeneo ambayo yametengwa ya makarakana, watu waende kule. Lakini pia lingine, kuto kuchukua tahadhari. Tumejaribu kuangalia, hapakuwa hata na kifaa chochote cha kujikinga na majanga ya moto, licha ya kwamba vilivyokuwa vinaendelea hapa ni vitu ambavyo ni hatarishi kwa moto. Na sasa moto ulikuwa mkubwa kwa haraka sana, sababu kulikuwa na tina, kulikuwa na polish, kulikuwa na zile solvent zile wanazoyeyushia material zao kwa ajili ya kung'arisha vifaa vyao. Kwa hivyo vyote hivyo ndivyo ambavyo vinawaka kwa haraka sana. Lakini tahadhari hazikuwepo za kutosha. Lakini pia sisi kama tunashauri ni jeshi la zimamoto na uokoaji, moja, kuwa na vifaa vya kujikinga na majanga ya moto.
Lakini pili, kuzingatia au kujua namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo ni 114. Kwa sababu kama hiyo namba ingetumika vizuri na wangekuwa wanaijua wakaitumia vizuri kuanzia mlinzi wake na wengine wanaozunguka eneo hili, maana yake madhara yasingekuwa makubwa hivi. Fikiria taarifa, moto umeanza kuwaka saa 10 kasoro. Sisi tumepata taarifa saa 10:30. Tumetumia dakika 6 kufika hapa. Maana yake tungewahi zaidi na tungeokoa zaidi. Yaani jambo la tatu ambalo ili ni la kushauri hata mamlaka zinazohusika, ikiwemo halmashauri ya jiji na wengineo, watu kupangiwa maeneo ya kufanyia kazi kulingana na kazi inayofanyika. Sio kupangiwa tu, wao wenyewe wanatakiwa waende waombe. Kuna maeneo yametengwa kwa ajili ya karakana, kuna maeneo yametengwa kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo. Hiki ni kiwanda kidogo kidogo. Sasa kiwanda kama ikiwa katikati ya makazi nayo sio nzuri sana kiusalama. Sasa inaweza katokea lolote. Pengine leo tunasema labda pengine ni mahusiano mabaya kati ya kiwanda na wanaozunguka kiwanda. Lakini je, inaweza katokea hata bahati mbaya hata hitilafu ya umeme. Inakuwa ni ngumu sana kuwaokoa watu. Kwa sababu ukuta wa kiwanda nyumba ya mwananchi. Serikali haishauri hivyo. Serikali imetenga maeneo kulingana na kazi husika inayofanyika. Kwa hiyo tuzingatie hayo. Lakini pia swala la kinga na tahadhari dhidi ya majanga la moto ni swala la kila mtu kuchukua tahadhari. Kila mtu hakikisha kwamba anajua namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lakini pia kama huijui hiyo, hata namba ya polisi uijue, ukiwapigia wale tunafika. Lakini kwa sababu tupo wote, kwa nini usipige moja kwa moja kwetu? Lakini pia wakati mwingine hata mwananchi unapoona kwamba kuna sintofahamu yoyote, kuna sehemu za kuripoti. Tusichukue sheria mkononi. Kinachoonekana hapa pengine kuna mtu alichukua sheria mkononi, kwa sababu tunaendelea kufanya utafiti bado. Tusichukue sheria mkononi, tusubiri mamlaka zinazohusika zifanye kazi. Lakini pia na ninyi wananchi mfike sehemu zinazohusika kutoa malalamiko yenu kama yapo. Kama yapo, kama hayapo acheni kazi ziendelee. Lakini kuchukua sheria mkononi ni kinyume na utaratibu, ni kinyume na sheria. Mimi ni hayo tu. Mwisho kabisa, mimi niwape pole sana mwenye kiwanda, lakini pia na wengine wote ambao wameguswa na tatizo hili la kuunguliwa kwa moto, kwa sababu ni janga hili. Hapa kuna watu ambao wamepoteza kazi hapa, kuna watu ambao walikuwa na vifaa vyao hapa, kuna watu ambao leo hawajui watamkia wapi. Kwa hiyo wote hao wameguswa kwa namna moja au nyingine,
Sawa mkuu, kuuliza hili swali, eneo hili la Chang'ombe sio mara ya kwanza kutokea matukio haya ya moto. Mwaka jana pia kulikuwa na tukio kama hili la moto, tuliona nyumba, lakini pia kuna nyumba fulani maeneo haya katikati hapo kutokea tukio la moto. Pengine tunafikiri sababu ni hipi ambayo eneo hili la Chang'ombe kuanzia kule chini mpaka huku juu matukio ya moto yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara?
kwamba matukio ya moto yanatokea sehemu zote, pengine sio hapa tu eneo hili la Chang'ombe B, lakini pia kwa hapa kwa pointi hii ni mara ya pili ndani ya miezi 14, na tulishasema kwamba pengine inawezekana labda pengine ni yeye mwenyewe kuto kuchukua tahadhari, lakini pia kwa yeye mwenyewe alivyohojiwa na wananchi walivyohojiwa, wamesema wakati mwingine inawezekana hapakuwa na mahusiano mazuri kati ya yeye na wanaozunguka hilo eneo lake la kazi.
Kwa jina naitwa Venance Boniface Mbangile, ndo mmiliki wa hii karakana.
No. Karakana ilikuwa ikijihusisha na nini?
Ilikuwa ikijihusisha na mambo ya furniture na kuhudumia watu wengine waliokuwa wanaleta mbao tunawachania.
Okay. Okay. Sawa, hebu tuambie namna ambavyo tukio liliweza kutokea. Wewe ulikuwa wapi na ilikuwa majira saa ngapi?
Aha, tukio limetokea, mimi nimepigiwa simu saa 10 kasoro, nilikuwepo Iringa. Wao wakaniambia bwana, kiwanda kinaungua moto. Nikamwambia basi sawa, nyi pambaneni, mimi nakuja.
Sawa sawa. Na
Takriban nimetoka Iringa, nimetumia masaa 3, nimefika hapa saa 1, nimekuta kiwanda kama unavyokiona hivyo kimeshaungua chote.
okay. Na uko katika ile eneo kwa muda gani toka kiwanda kilipoanzishwa?
Toka tumeanzisha kiwanda hiki takriban miaka 4. Miaka 4.
Na kulikuwa na fununu zozote pengine labda hali ya kutoelewana na wakazi wa maeneo haya?
Hapana, hapana. Hajaitokea kitu kama hicho.
Kwa mujibu ambao wamekupa taarifa mpaka wamefika kwa kutumia masaa 3, wanakwambia chanzo haswa ni nini cha moto?
Chanzo wanasema moto ulianza kule nyuma, sababu hii ni mara ya pili. Moto ulianza kule nyuma, mara ya kwanza ulianza kama saa 4, lakini tulifanikiwa tukaweza kuuzima.
Leo nafikiri kwamba kama huyo mtu ameanza hiyo saa 9 kama sikosei, ndio alianza kuungua hivyo.
Kwa kuna kipindi ulishawahi kuwaka mkawahi kuuzi, mlishaitoa taarifa kwenye jeshi la polisi na wakawaambia nini?
Shawaka. Yes, tulishato.
Waliwaambiaje?
Tuliripoti wakasema basi sawa, wakaandika maelezo wao wanavyojua, wakasema sawa.
Okay. Kwa hiyo unafikiri pengine kuna mtu ambaye ameweza kusababisha?
Ni sahihi. Kuna mtu ambaye amechoma.
Labda kutokana na moto huu pengine ni hasara ya shilingi ngapi ambayo imepitia kwa hesabu za haraka haraka?
Takriban milioni 20, kwa sababu kulikuwa kuna mashine pale, mashine zilikuwa kwenye milioni 18, 15, 18, na vitu vya watu vimeungua vitu vingi sana, sababu kuna watu walikuwa na vitu vyao vya kufungua hoteli takriban ni milioni 3.
Labda pengine ni vijana wangapi ambao uliwaajiri katika kiwanda chako?
Vijana na takriban wanafika 8.
Kwa maelezo ya mkuu wa jeshi la polisi, jeshi la zimamoto uokoaji hapa Dodoma, anasema kwamba kuna uwezekano kweli kama ulivyosema, kuna mtu ambaye ameweza kusababisha moto kwa sababu tu kiwanda kiko katika maeneo ya makazi ya watu, kwa hiyo kuna hiyo hali ya kelele, vitu kama hivyo, watu wanakosa usingizi.
Yes.
Unafikiri kuna hizo fununu kwamba watu walishawahi kusema bwana, hapa kidogo mazingira tunakosa usingizi sisi?
Hapana, kama kulikuwa kuna kelele wangetufuata tu, kwa sababu mimi ni kijana mdogo tu, wala sio kwamba labda ni mzee, wangenifuata tu, we mtoto, kwa nini unatufanyia hivi? Wangenifuata, lakini nilikuwa naishi nao vizuri na wasalimiana vizuri, tuko salama tu.
Okay. Kwa hiyo kinachofuata ni kitu gani sasa baada ya hili tukio limeshatokea na mali zote zimeteketea hapa? Nini, hatua gani unakwenda kuchukua?
Kuna askari kasema wataona uongozi huko ili waweze kutafutia eneo